Mfumo wa afya bora kwa wote ulipozinduliwa rasmi Desemba mwaka uliopita, maelfu ya wale waliojisajili walitarajia kuwa watafaidika kwa kupata huduma za matibabu bila malipo katika kaunti ya Kisumu. Ila kama anavyotueleza mwanahabari wetu Laura Otieno, ndoto hiyo haijatimia kwa sababu ya ukosefu wa dawa pamoja na mgomo wa wahudumu wa afya.
Umeandika? Sio ni Sophie.
Katika kitongoji cha Kondele mjini Kisumu, Diana Musonye anajikakamua kumfunza mwanawe kuchora.
Si yeye? Ni Sophie, si ndio?
Abigail Musonye ana umri wa miaka 7, ila maradhi yametatiza kabisa mwili wake hadi sasa hawezi kutembea wala kujumuika na wenzake.
Tangia asaliwe hajakuwa vizuri, hata ile kwenda shule Abigail anakazana, ambapo ukienda shule sasa penye huko tuna wasiwasi kwa sababu ni mtoto mgonjwa.
Abigail aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa ini mwaka 2013 na gharama ya matibabu ikaongezeka hadi shilingi milioni 3.7 asiweze kumudu.
Dawa zimeenda juu na kila dawa iko na bei yake, na kila siku iko na challenges yake, na kila dakika iko na wakati wake wa kustruggle.
Mfumo wa afya bora kwa wote ulipozinduliwa mwezi Desemba mwaka uliopita, Diana alidhani kuwa mzigo wa gharama ya afya ya mwanawe utapungua. Licha ya kadi maalum ya afya bora kulipia baadhi ya huduma alizopata, kiatu bado kinambana.
Madawa za Abigail hazipatikani Russia. Dawa za huyu mtoto kupatikana hapa Kisumu si rahisi sana.
Mfumo huo umekumbwa na matatizo ya ukosefu wa dawa pamoja na migomo ya wafanyikazi katika sekta ya afya na kuwalazimu watu 800,000 waliojisajili katika mfumo huo kutafuta njia mbadala ya kupata matibabu.
Kama wangeleta hii msaada na walete madawa za kutosha, at least sasa mtu kama tuko pale kwa hiyo huduma tunapata madawa vile zinatakikana, ingekuwa mzuri.
Huku awamu ya majaribio ya afya bora kwa wote ikikaribia kilele, ni matumaini ya Abigail na mamake kwa vizingiti vilivyoshuhudiwa vitarekebishwa kwa manufaa ya Wakenya wote wanaotarajiwa kufaidi na mfumo wote pindi tu utakapoanzishwa nchini kote. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.